Kwenye mkutano
Karibu.
Karibuni.
Tunasubiri.
waweja namala
Sisi wana Bariadi tunafurahi mkija hivi, akija mama kutembelea hivi.
ani hela tu,
Tunafurahi. Mheshimiwa Rais,
yaani mwenye
Sisi ni hela.
ujio Mheshimiwa Rais.
mgahawa anauza,
Mwenye duka anauza maji.
fundi cherehani anapata mtu wa kumshonea nguo.
Hapa yetu tushakula vichwa vya kutosha vya kupeleka uwanjani na maeneo mengine. Kwa hiyo tunashukuru mnatufungulia fursa mkiwa mnakuja hivi.
Hata mimi tukubaliane, vijiwe viwe vinajadili mambo yale yanaongeza thamani ya maisha kuliko vijiwe kujadili vita.
Vita ni mbaya, hatutaweza hata kukaa,
Vita ni mbaya.
Yaani wewe fikiria ukikaa hapa hivi unaweza ukapiga story vizuri tu bila kuwa na shida yoyote.
Sawa sawa.
Unaona unapata na abiria, mtu anapata arudi nyumbani ana kitu chochote cha ku.
Sawa sawa.
Lakini tukirudi kwenye mambo ya migogoro kama wenzetu wale,
Changamoto.
inakuwa ni mbaya.
Nchi itawaka moto.
itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Ukiangalia Kongo ilivyo, taswira yake unaiona kabisa, lakini wana rasilimali za kutosha, lakini sasa
Lakini sisi
Wale wana bwawa moja linaweza kutengeneza mradi wa umeme wa Afrika nzima.
Kongo.
Kongo
Kongo. Wana madini ambayo, yani Kongo ni tajiri sio tu Afrika.
sawa
Yaani kwenye listi ya matajiri duniani kwa natural resource ni Kongo.
na wao
Hao jamani ndio maana wanagombana kila siku kwa sababu ya mali.
Sasa wale jamaa hawezi kukubali wale jamaa wakawa na amani. Yaani watu wengine wanafikiri vita, unaweza kupigishwa kelele hapa ukahisi vita ni kwa ajili ya wewe upate maendeleo.
Kumbe watu wanataka wanufaike,
Wanakuambia wakinukishe sio kwa ajili yao yako, kwa ajili yao.
wanufaike.
Na watu wengine wanakuwa kwa nyuma yao.
Na ndio maana wewe angalia kila anayeongelea habari ya vita ana passport. Kwa nini?
Kwamba ameshajiandaa tayari.
Ameshajiandaa tayari.
Ameshajipanga huyo.
Ameshajipanga.
Kweli.
Anachochea alafu pakitibuka
Anachomoka mapema sana.
na anaenda kuwaonyesha kule, mnaona mambo yalivyo. Wale jamaa sasa hivi, na anatumia picha za migogoro ile kuonyesha, jamani, sasa ongezeni hela hapa. Unaona hapa hapa mimi na watu wangu sasa ilibidi nirudi kule wakaamini zaidi, naombeni kitu hiki tena.
Maana yake watu wanazunguka kinyuma apate pesa.
Hiyo ni kitu kimoja hatari sana.
Nyie mna
Hatari sana hiyo.
Lakini sisi hapa kwa mfano hapa kwetu hapa kwetu
hapa uwezi, hakuna nature hiyo,
Hatuwezi kwa nini?
sisi ni kupiga kazi.
Hapa si
Ende shambani hivi kijiweni wa bodaboda waje wapate mbili tatu.
yaani nature ya hapa sidhani.
Alafu sisi tumezoea maisha yetu ya kuishi kwa pamoja, hakuna ubaguzi. Mimi nimekuwa mzee yule mzee Makonda na miaka 140, 114 ndio ameondoka duniani. Lakini ukienda kwake tulikuwa tunakuta Warundi.
sawa.
Yaani baada ya kuwa tuna akili hivyo tunamuuliza hivi, yule baba mdogo yuko wapi? Anasema yule arudi kwao.
Sio ndugu yako.
Alirudi kwao.
Sio ndugu yangu.
Sasa mimi kwa najua ni wa hapa kumbe.
Kumbe sio hapa.
Yaani hatuna huo ubaguzi. Ndio maana unaweza kukuta Tanzania Warundi wapo, unakuta mataifa mengine yani kwao ni Wakenya wapo.
Kenya wapo, Wanyarwanda wapo kwa amani vibaya mno.
Wapo tu na tunaishi kwa amani tu.
Na wao wakienda huko wanasema bana, Tanzania ndio mahali pazuri pa kukaa.
Na vyakula pia ilikuwa ya kutosha.
Na kula pia
Na Mtanzania rafiki yangu unafika ni ukitume Wasukuma. Unakaribishwa kwanza lazima ule.
lazima ule.
Do
Mimi nimekuja kujua maji yanauzwa baada ya kuhamia Dar es Salaam. Meze kaungwa kaleko jua.
Ning'wani.
Mwani. Ekyo mkayolo jo naomba mense wini watu.
Ni kweli.
yaani tena kwa amani,
Hiyo mpaka leo.
Tuiza yani kwa sababu ni maji ni upendo, yani manake ni uhai, mtu anakupa hana shida.
kuta watu wanakula,
Nimekuja kujua maji yanauzwa Dar es Salaam.
Hiyo
wewe umo unakula,
sema hiyo mpaka leo bado ipo. Yaani maji hata humu
Kwa vijijini hiyo bado ipo.
Ila nikiangalia kanda ya ziwa hii, mikoa ya Shinyanga, Mwanza na Simiyu na Geita, sidhani kama kuna watu wanaweza akasema kwamba niko mbele huo nianze kuandamana tarehe 29 eti tu ya kwamba sasa unaangalia ni kundi lenyewe ni dogo la watu ambao wanataka wafanye waingie front.
mzee Geita. Hapo bado. Watu kule Michembe huko.
Front ni akina nani? Maana yake mnasukumwa sasa nyie vijana.
Mnapelekwa huko alafu mnajikuta mnachanganyikiwa.
Mtapigwa, mtapigwa, alafu naanza kulaumu serikali.
Nachanganyikiwa.
Na namna pekee ya watu wanaowinda kuchukua rasilimali za nchi yetu kwenye hili taifa, namna pekee waliogundua ni kuleta vita. Na ndio maana sasa hivi utashangaa Picha nyingi zinazotembea kwenye mitandao ni mataifa mengine wanavyopigana, alafu inakuwa kama ni ufahari. Yaani watu wanaenda kuvunja maduka ya watu. Yaani wewe umehangaika, umejikusanya kama mtaji kako, umelima pamba mpaka ukapata hela. Ukaamua ufungue nini? Kiduka chako.
Chako.
Alafu kuna mtu anakuja anavunja duka, wanachoma moto duka. Eti sasa mtu anapenda zile picha kuzitumia na kuambia watu, unaona nchi fulani wamegoma, sasa hivi na sisi tufanye kama watu fulani. Hivi kweli wewe mtu aje kuchomea pikipiki yako hapo utafurahi kweli?
Hauwezi ukafurahi, ni ngumu.
Hamna.
Unalala kwenye nyumba unakuja kuambiwa barabara fulani haipitiki nini, waandamanaji wamefunga nini barabara.
Wamefunga barabara.
He, mimi na mgonjwa na maisha hospitali, anafia kwenye gari kwa sababu kuna mtu anafanya nini? Haki ya huyu mgonjwa iko wapi?
Anakosa.
Inakuwa haipo kabisa.
Hasa wameingia kwenye kamchezo kale, na sisi ndugu zangu tusipoangalia, unaweza kaingizwa mahala ukaharibu amani ya taifa lako. Hapa wote hapa tu hakuna aliyetoka kwenye familia tajiri,
Kweli.
lakini mapambano ndio yamekufanya hata wewe hapa Bariadi mjini. Vinginevyo ungeishia wapi?
Asole.
Tumekuwa na miji yenye matumaini. Kwa mfano Dar es Salaam ni moja ya mji wa watu kutumaini kwamba nikienda Dar maisha yangu yamefanya nini? Imebadilika. Arusha imekuwa moja ya jiji la matumaini. Unajua nikienda Arusha nimefanikiwa, kama ilivyo Mwanza pale.
Sawa sawa.
Hii Simiyu yote, Shinyanga yote, Mara yote, Geita yote, Kagera. Unajua nikienda Mwanza nimefanya nini?
Nimetoboa.
Nimefanikiwa. Hasa hili miji ya matumaini, wabaya wa taifa hili wanaamua kuitumia kuwa ni miji ya vurugu badala ya kuwa miji ya nini? Ya matumaini.
Ya matumaini.
Wachochee maandamano, watu wapigane mawe. Na nimetoka kuambia mahala, mtu anakuambia usiende kuchagua kiongozi. Sasa swala nisipoenda kuchagua kiongozi na uhalali wa kuhoji barabara?
Yaani unamhoji mtu ambaye hujampa kazi.
Ndo moja ambao
Hujampa kazi.
Yaani mtu hujampa kazi.
Umiliki haupo.
Yaani kitendo cha kutokwenda kuchagua, maana yake kitendo hicho ni kwamba umekataa kumpa kazi yule mtu.
Kumpa kazi
Sasa yule mtu ambaye hujampa kazi atapewa kazi na watu wale waliompa ile kazi ndio wana nguvu ya kumhoji, wewe huna nguvu, kaa kimya.
mwingine, alafu wewe umiliki.
Wewe una nguvu, kaa kimya. Kwa sababu hujamchagua.
Na ndio maana mimi nawaambieni vijiwe vyote vya kahawa, saluni zetu, mama lishe, baba lishe, waendesha bodaboda, twendeni tukapige kura, twendeni tukachague viongozi. Ili tukishachagua tuwe na uhalali wa kufanya nini?
Wa kuwahoji.
Alafu uchaguzi ni jambo la katiba,
Na ni haki yako ya msingi.
ni jambo la kikatiba. Sasa kama ni jambo la kikatiba, ni haki yako ya nini? Na katiba haibadiliki kama vile menyu ya chakula kwamba sijisikii kula maharage, hebu nipe nyama.
Yaani unaamua
Ni kweli.
umefika mgahawani au
Katiba ni mkusanyiko wa mawazo yanayoweka msingi wa mtazamo wa kuendesha mambo, yakiwepo na mambo ambayo hayajatokea.
Lazima ina mipango.
yaani unakisia.
Yaani kwa mfano katiba yetu iliandikwa miaka 60 iliyopita.
Sasa hivi ni
Yaani tuseme kwamba yani ile ya mwaka 77 tuseme
Sawa.
ina watu milioni 60. Leo tuna milioni 60. Wakati wanaandika sio milioni 60. Lakini wazee wale kwa sababu waliandika katiba wakiwa na utulivu na akili timamu, hakuna hela kutoka kwenye nchi yoyote ya kuharibu ubongo wa kufikiria. Waliwaza kuwaza kwamba ikitokea rais amekufa tunafanyaje? Wakaweka vipengele. Ikitokea amekufa bado miaka 3 kabla muda wake itakuwa hivi. Ikitokea amekufa bado miaka 4 kabla ya muda wake itakuwa hivi. Na ndio maana hata Daktari Samia tulionaye imetokea miaka 4 kabla. Maana katiba inamruhusu kwanza makamu kuwa rais, lakini la pili kuhesabiwa kama ni kipindi chake cha kwanza, ili anachokwenda cha ngapi? Cha pili, ambacho ndio hiki anachoomba sasa hivi.
ambacho ndio hichi.
Ambacho anachoomba.
Haya mawazo wazee wetu waliyawaza, hawakuwaza kuna mtu atakufa. Kipindi hicho kina Nyerere hawajui hata kama Magufuli atakuja kuwa rais wa nini? Wa nchi. Hiyo ndo katiba sasa yenye uwezo wa kuona mbali na kuweka malengo. Sasa hiyo huwezi kubadilisha badilisha tu kama maharage kwamba bana leo ntera kulia mputa leo
Leo na
Unamchemba.
bana mmepika nini makande, naleta kamichembe.
Na maandalizi ya katiba maana yake
Sasa hiyo ni yaani
Na ikiwa hivyo sasa unaona walivyo. Wakifanikiwa kutufanya tukafika hapo, manake leo utashangaa na kuambia uchaguzi hakuna. Alafu kesho atawaambia kwamba mahakama hii hatuitaki, isiwe na uhuru wa kujitegemea. Kesho kutwa wasema ili bunge livunjwe.
Yaani wanaweza kaamka tu akawashawishi mkajikuta kila kitu sasa nchi haitawaliki, hakuna utaratibu wa sheria.
Akiendi kila kitu hakihitajiki. Kwa ni vita.
Na mimi najua kwa nini wale ndugu zangu wanapiga kelele uchaguzi uahirishwe, kwa sababu walipiga mahesabu wakamwandamaini Rais Samia.
Kwamba huyu ni mwanamke
Waliamini hakujawahi kutokea mwanamke, wakajua mwanamke atashindwa.
ndio dume ukaingia.
Na kama nakumbuka mwanzoni wanapiga kelele, mamiradi yale hata yamaliza, lile la umeme litamshinda, lile daraja litaenda. Wameshangaa daraja la Magufuli limekamilika.
Kamilika kwa
Ukiwatafuta watu wa saluni waulize, kuanzia 2021 kurudi nyuma huko, walikuwa wanalazimika uwe ukifungua saluni ununue na jenereta pembeni,
Ya kwenye umeme.
na umeme ukikatika mnafungua na mlango wa saluni, angalau kaupeo kafanya nini, kaingie.
Maana joto hatari.
Maana ilikuwa joto hatari sana.
Joto hatari. Mwenye kasaluni kidogo, mwenye kauwezo na kajenereta. Maana yake akiweka jenereta, gharama ya kunyoa kama ilikuwa 500 inaenda 700.
Inakuwa 700 au 1000 tu.
Ila mkuu kwenye
Haya, ukienda kwenye viwanda, kiwanda kinazalisha kwa kutumia nini? Umeme. Sasa niambie hesabu ya kawaida tu. Sabuni ulionunua mche mmoja shilingi 5,000 au shilingi 1,000, mche huu mmoja una vipande vingapi? Vinne au vitano? Ulosango yokobecha ka sabuni katolo anakukata vinakuwa vitano. Wale makubwa makubwa kama tulikuwa tunafulia sisi zamani nguo unakuta vinne. Kama anakuuzia shilingi 1,000, umeme ukikatika hicho kiwanda inabidi atumie generator. Akitumia generator badala ya 1,000 inabidi aongeze gharama tena nini?
Nanunua bukujero moja.
Unanunua 1,500. Kwa hiyo wewe ulikuwa unalipia na gharama inakuwa kubwa ya maisha kwa sababu ya gharama ya upatikanaji wa nini? Wa umeme. Rais Samia akapambana, lile mradi imekamilika.
imekamilika.
Na sasa hivi kuna sehemu Malagarasi wanatengeneza nini? Mradi mwingine wa umeme. Kuna masehemu nyingine hata hii Shinyanga hii sasa hivi wana mradi wa umeme wa jua. Shinyanga.
Kuna ule upepo pia mama hapa.
Kuna Singida mradi wa upepe, wanani wa upepo. Alafu ukienda kule Kagera tena kuna mradi mwingine.
Sumo.
Kano kule Yusumo wana mradi tena mwingine wa nini? Wa umeme.
Maji.
Maana yake sisi tutakuwa na umeme mwingi mpaka wa kuuza nje wapi? Nje ya nchi. Sasa tukiwa na umeme mwingi na serikali kama ya huyu mama alivyo msikivu, tunamuomba tu mama tupunguzie bei ya nini?
Lakini hata hapa kwetu umetusaidia, maana umeme ulikuwa unakatika. Ila mama kaleta hela za kituo cha kupoza umeme pale. Sasa hivi mambo yanaanza kwenda vizuri. Zamani kulikuwa kuna changamoto kidogo, lakini sasa hivi kwa tunamshukuru mama
Inapiki. Ndio maana kwambia sasa tukienda hivyo, angalia mradi wa maji. Ili mradi wa maji wa Ziwa Victoria upate pia unahitaji umeme usukume maji.
wa uhakika.
Umeme mwingi kwa kusukuma
maana utoke Ziwa Victoria uje mpaka
Sasa fikiria huu mradi unachukua maji Ziwa Victoria, unapita huku kwetu, unaenda mpaka Tabora.
mpaka Tabora.
lazima uwe na umeme wa uhakika.
Sababu kutoka hapa kutoka
Alafu mafanikio bana ni hatua.